Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu ya 6 katika simulizi yetu, ambapo sehemu ya 5 tuliishia pale Apro akiwa anamkatalia binti Naweri juu ya kufanya uchunguzi na kisasi juu ya mauaji ya ndugu zake ambaye ni mama yake pamoja na dada yake. Apro aling'aka na kusema, hapana, sitaki uingie kwenye shida, nitashughulikia mwenyewe tu hapa. Aliongea Apro ambaye alikuwa na machungu sana. Ila tambua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kumaliza mchezo kiulaini tu. Aliongea Naweri huku akiwa anamshawishi sana Apro. Nimeshaamua, hivyo wewe tulia tu. Katika vita kama hizi, ukipata msaliti kidogo anaweza kukuletea shida na kukusababishia kifo. Hivyo sihitaji mimi kitu kama hicho. Aliongea Apro. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia umeanza kunihisi mimi ni msaliti kwako, si ndio? Aliuliza Naweri ambaye alijifanya kakasirika sana huku moyoni akijiuliza kidogo. Huyu mwanaume inaonekana ni hatari, kama kanigundua hapa niwe makini sana, maana na ninaweza kufa kizembe tu huku najiona, maana namjua Apro akipenda na ukimtenda inakula kwako. Sijui nifanye nini mimi niachane na kazi ya rais kiasi, niungane na Apro ili niufurahishe nafsi yangu, ili niweze kuishi kwa amani, au nimsaliti Apro niungane tu moja kwa moja na rais. Ndo nazidi kuchanganyikiwa sana hapa. Aliwaza sana Naweri huku akiwa haelewi nini cha kufanya. Unaweza kuchagua upande ambao unaupenda na hutokuja kujutia maishani kwako, maana maamuzi nayo yanakuaga ni shida baadaye, majuto ni mjukuu. Aliongea Apro ambapo ni kama alitambua Naweri anawaza nini na kumfanya astuke sana huku akimtazama usoni Apro kwa mashaka sana na wasiwasi. Mbona unakuwa hivyo bana? Acha kushangaa, maana mimi nimebarikiwa kitu ambacho nikikaa na wewe muda mrefu nitajua hata siri zako ambazo hujaniambia. Kwa hiyo kuwa tu makini na kaa ukijua upo na mtu hatari kiasi gani. Aliongea Apro kwa kujiamini, utazani kweli anaweza kumsoma mtu anachowaza. Kumbe hapana, ila anajua tu kuhisi kitu. Unanitishia Apro kwa kunifanya niogope sasa. Wewe ni mtu wa aina gani? Mbona unanichanganya? Una sura gani? Nazidi kuchoka ujue. Aliongea Naweri huku akimtazama kwa umakini sana Apro, huku akiwa tayari wanakaribia gari ili kutoka sehemu ya makaburini. Nikwambie tu, wewe hapa hukuja kwa sababu yangu. Japo natambua upendo wako kwangu ni wa kweli, ila kuna mtu anakutumia kunichunguza mimi. Na hivyo tu, kama ndo hivyo, na kuomba tu uondoke na kurudi kwenu. Ila kama utanipenda mimi moja kwa moja na kuachana na hiyo kazi, basi natumai nitakupenda pia na tutaishi kwa amani na upendo. Aliongea Apro ambaye aliingia kwenye gari huku akimwacha Naweri akifikiria kidogo, ambapo naye alizama kwenye gari huku akiwa na mawazo chungu mzima. Alikuwa akiwaza achague wapi, kwa Apro au kwa rais. Hapo ndo alizidi kuchanganyikiwa mwanadada Naweri. Kwa Jaji Kaunde ambaye alikuwa katulia huku yuko busy na kazi zake, ambapo aliingia Kayusi. Mkuu, tumeanza kumfuatilia Apro na leo tumemuona kwenye makaburi na tulimpiga picha kama unavyoziona hapa. Aliongea Kayusi huku akimuonyesha. Safi sana. Muendelee hivi hivi mpaka tumweke kwenye target nzuri ya kumuua. Vipi na huyu mwanamke wa kizungu naye katokea wapi? Aliuliza Jaji Kaunde. Huyu anaonekana ni mgeni kidogo, ila katika pitapita kwenye mitandao nilipomsearch nikaona profile yake ni kubwa kidogo. Hadi nikajiuliza kakutana vipi na Apro, ila baadaye ndo nikakumbuka kupitia rais ndo Apro alipata nafasi ya kukutana naye. Aliongea Kayusi. Niambie sasa, umesema profile yake ni kubwa kivipi? Aliuliza Jaji Kaunde. Inaonekana ni mwanajeshi na mpelelezi wa kimataifa. Hivyo tunapaswa kuwa makini sana katika kazi zetu mkuu. Isijekuwa rais katuletea sisi ili kutukomoa. Aliongea Kayusi kwa upole na heshima. Ndio maana nilikuchagua wewe, una akili na maarifa mengi sana katika kufikiria. Sasa na imani mtakuwa makini, hivyo watangazie vijana wote wawe makini, sitaki nichafuke tena. Aliongea Jaji Kaunde. Nimekuelewa mkuu, nitalifanyia kazi sasa hivi. Aliongea Kayusi. Basi unaweza kwenda tu. Alijibu Jaji Kaunde huku akimwazia rais sasa. Kwa hiyo bado tu anataka kupambana na mimi japo kashakuwa rais eh? Sasa nitamuonyesha kwa nini nilipewa ujaji na atajua rais aliyopita nilimfanyia nini. Aliongea kwa kujiamini sana Jaji Kaunde akiwa peke yake. Kwa hapo na Naweri usiku sasa wakiwa kwenye bustani ambapo wametulia na kuongea. Nilichoamua mimi nakupenda wewe, hivyo nitaungana na wewe kwa chochote kile utakacho.
Niambie, maana nakupenda, siwezi nikafanya kitu kwa sababu ya pesa, huku moyo wangu ukiwa unaniuma. Aliongea Naweri kwa upole na sauti ya kumtoa nyoka pangoni kabisa. Nashukuru kama umeamua hivi, ila tambua tu Apro, mimi nimeumbwa na kitu kimoja kinaitwa ukinizingua na mimi nakuzingua. Yaani utajuta sana maishani kwako, hivyo fanya kazi na mimi kwa moyo mmoja, tudumishe mapenzi yetu na mimi nakupenda sana tu, kaa ukijua hilo. Aliongea Apro kwa msisitizo huku akimkumbatia, huku akisikilizia mapigo ya moyo ya mtoto wa kike jinsi yanavyokwenda mbio sana. Vipi, mbona unatetemeka sana wewe? Aliuliza kwa makusudi tu Apro, na wakati huu anatambua tu hasi na chanya zikikutana lazima cheche zitokee. Nashindwa kujicontrol kwako, hata sijielewi kwa nini umenipa nini wewe? Aliongea Naweri kwa utani kidogo huku akishusha pumzi. Yaani nimegonga mlango tu ndo hivi. Je, nikiingia ndani kabisa, si utazimia wewe? Aliongea Apro huku akitabasamu. Kwani hujasikiaga ule wimbo unaokuambia kwenye mapenzi hakuna komando? Kwa sababu gani? Kwa maana simba ni mkali pia anazaa. Sasa unategemea nini? Hata uwe vipi, ila ukifika kwenye love unasahau kila kitu. Aliongea Apro huku naye akitabasamu. Ila ni kweli, maana hata nguvu naona muda huu zinakuwa hakuna kabisa. Aliongea Naweri. Kuna swali na kuulizaga sana. Kwa nini mwanajeshi wa kike au wa kiume hapendi kuwa kwenye mahusiano na mwanajeshi mwenzake? Asilimia kubwa hawataki kabisa, kwa nini? Aliuliza Apro, maana stories zilinoga kidogo. Mbona unataka kunichekesha wewe? Kwani hujui sababu au? Alijibu Naweri huku akimuuliza swali. Ningekuwa najua basi natumai nisingekuuliza swali hili. Aliongea Apro. Ninachojua mimi, mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Hivyo ndo maana inakuwa ngumu sana, ila japo inatokea na wapo waliofunga ndoa kabisa. Aliongea Naweri. Basi nimeshajua siku ukitokea ugomvi hakika itakuwa vita ndani. Ndio maana hawataki kuoana. Ila mbona cha kushangaza unakuta mwanajeshi anapigwa vizuri tu na mumewe ambaye hajui hata kujilinda. Huwa inanishangaza sana hii nayo. Aliongea Apro. Na nikwambie kitu, ukiwa mwanajeshi hakika utapata raha, maana mambo ya kupigana hataki, maana anajua akakuzidi kila kitu. Ndio maana unakuta anakubali kuwa na mwanamke wa kawaida tu, unampiga na anakuomba msamaha tena kwa heshima. Ndio maana wengi wanadumu kwenye ndoa zao, na wao huwa wakipenda huwa hawatanii. Aliongea Naweri huku stori zikiwa zimenoga kweli. Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe umenipenda kweli? Aliuliza Apro swali ambalo majibu yake anayo yeye mwenyewe. Sitaki bana maswali yako ya kichokozi huko. Aliongea kwa kudeka sana Naweri, ambapo Apro hakusema kitu zaidi, alinyanyuka na kumbeba juu juu tu. Unanipeleka wapi jamani Apro na wewe? Aliongea Naweri ile sauti ya staki nataka. Wewe uliona wapi mtu anahangaikia njaa wakati chakula anacho? Hapa naenda kula tu. Aliongea Apro. Mbona umenistukiza sana na sijananilia hata? Aliongea Naweri huku akijisikia aibu kidogo. Nitajua uko huko bana, nimechoka kula kwa macho bana. Aliongea Apro huku tayari waliingia chumbani na kumtupia kitandani, ambapo mtoto wa kike naye kwa makusudi alimuita kwa kumkonyeza Apro akaona usinitanie wewe, naye alijitupia humo humo kwenye maji. Tukiachana na ya usiku huko, sasa ni asubuhi kumekucha kabisa, ambako Jaji Kaunde sasa alikwenda kukutana na mkuu wa majeshi ili kuongea naye sasa jinsi ya kupindua nchi. Karibu sana Kaunde, unajua wewe ni rafiki yangu sana bana. Mimi siwezi kukuita jaji ila nitakuita Kaunde jina lako. Aliongea mkuu wa majeshi. Hakuna shida bana, mimi na wewe tena ni pete na kidole bwana. Hivyo hata mimi nitakuita jina lako halisi Onesmo. Aliongea Jaji Kaunde, na huku wote wakicheka kwa furaha, maana walisoma wote na hata jeshini mafunzoni waliingia wote. Sema Jaji Kaunde aliamua tu kuacha baada ya miezi ya mwanzo kukamilika na kuingia kwenye masuala ya ujaji. Ehe, niambie Kaunde, kuna tatizo gani? Labda nikusaidie tu haraka sana. Aliuliza Onesmo huku akimtazama kwa umakini. Nina jambo zito kidogo, hata pa kuanzia naogopa na kunifikiria vibaya yani. Aliongea Jaji Kaunde huku akishusha pumzi. Hebu kuwa mwanaume bwana, niambie mimi hapa nitakuwa pande mbili, yani rafiki yako na mkuu wa majeshi. Aliongea Onesmo huku akianza tu kuhisihisi. Sawa, nilihitaji tumpindue rais wa sasa na wewe ukamate kiti kile cha urais kwa muda mpaka uchaguzi utakapofanyika, au unasemaje? Aliongea Jaji Kaunde huku akimtazama. Du, mbona umewaza kitu cha kijinga namna hii rafiki yangu? Kaka yangu huoni ni hatari katika maisha?
Utaishia jela tu na kuitwa msaliti bana, hebu acha kufikiria kitu kama hicho tena. Aliongea Onesmo kwa kumshauri kama rafiki yake huku akimtishia kama kamanda mkuu. Nadhani hujanielewa, ila fikiria kwa makini sana hilo kaka, maana hii ni chance ya wewe kuandika historia ya maisha kwamba ulishawahi kuwa rais wa nchi fulani. Fikiria kwa makini sana hilo, utanipa majibu sawa? Aliongea Jaji Kaunde kwa ushawishi mkubwa sana. Hahaha. Kumbe mimi ni mwanajeshi tena mkuu, na niliapa kuitetea nchi hii na sijaona kibaya. Sasa nitampinduaje na kingine? Mimi nahisi wewe ndio unakitaka kiti hichi, ila ulishindwa kusema. Ila nikwambie tu mimi siwezi kabisa. Aliongea Onesmo huku akinyanyuka pale alipokaa. Umenifikiria vibaya tu, ila na imani kakae na ufikirie kwa umakini sana. Nafasi kama hizi hazijegi mara mbili. Aliongea Jaji Kaunde. Sawa, nitafikiria. Ila utambue mimi mwenyewe nina uwezo wa kupinduliwa nafasi yangu kama nitakuwa naongoza vibaya. Aliongea Onesmo huku akiagana. Sawa, ila bado nakusisitiza kafikirie kwa umakini sana. Hii ni nafasi yako. Aliongea Jaji Kaunde huku kila mmoja akiondoka zake. Tukirudi kwa Rais Kiasi ambaye alikuwa na kikao cha siri pamoja na Nawere. Vipi kazi yako unaionaje sasa hivi, maana hapo naye yuko makini sana? Aliongea Rais. Ni kweli, ila kwa mwanamke kama mimi hawezi kuruka. Hivyo wewe tulia tu. Utamtuma utakapo, na huko mimi nikimshawishi kwa kusikiliza mpaka utakamilisha mipango yako, sawa? Aliongea Nawere huku akitabasamu, ila moyoni anaanza kujutia kazi yake, maana kaanza kumpenda kiukweli ukweli na penzi aliloonyeshwa jana, basi mtoto wa kike kapagawa kabisa. Nalijua hilo, ila yule mtu yupo bize sana mpaka hata sijui kama aliwahi kuwa kwenye mahusiano. Sijui kama aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke. Wewe unatakiwa mshawishi sasa. Aliongea Rais Kiasi. Mbona tayari kalainika hapa, wewe muite sasa hivi na umwagize tu utakapo. Maana akija kwangu kuniaga nitakuwa namsisitiza afanye kwa umakini, huku tukimchanganya asifukue mambo ya zamani kwenye uchunguzi. Akijua tu na wewe umo, imekula kwako bwana mkubwa. Aliongea Nawere kwa kumtisha kidogo. Hata mimi naona, ila mbona mimi sikuhusika kwa chochote bana, sijaua wala nini. Aliongea Rais Kiasi. Umesahau kwamba ulijua ila ukashindwa kuwaokoa zaidi. Uliwatumia kama chambo ili kumkandamiza adui yako na yeye kupata urais bila kuwa na mgombea mwenza. Hivyo kuwa makini. Aliongea Nawere huku akimshauri tu. Sawa, ila najiamini katika kazi zangu, sinaga mtu mvujisha siri, hivyo ondoa hofu. Kila mmoja afanye kazi yake. Aliongea Rais Kiasi kwa kujiamini sana. Ila hivi unatambua kuwa hakuna binadamu ambaye hana madhaifu? Hivyo atatumia madhaifu yako kukuteketeza. Kuwa makini sana. Acha niende, naona atakuwa sasa hivi kahamka. Aliongea Nawere huku akiaga. Sawa, nikutakie majukumu mema na nakuamini sana wewe, hautaniangusha. Aliongea Rais Kiasi huku akiagana. Kwa Jaji Kaunde ambaye hakuishia mpango mmoja tu, alitega mipango mingi tu ili kufanikisha malengo yake. Sasa wakati tunasubiri majibu ya Onesmo, sasa hivi nahitaji Kayusi na timu ya vijana wanne muelekee Kenya, kule mkapige tukio. Aliongea Jaji Kaunde. Tukio gani hilo mkuu? Ili niwaandae vijana vizuri kabisa. Aliuliza Kayusi. Kule nataka niweke mtego ambao inshu huku kibuma ya Onesmo, haraka sana nyinyi mnamteka mtoto wa rais kule alipo, na plani yetu itaanzia hapo kwanza. Tutaanza kumfilisi pesa nyingi ya kutosha, huku tukitafuta namna ya kumshambulia, maana tunatakiwa kutumia akili na sio nguvu tu bila akili. Aliongea hivyo Jaji Kaunde. Nimekuelewa mkuu, nipo tayari kwa oda yako. Aliongea Kayusi. Basi chukua vijana muende Kenya huko, ambapo mtapokelewa na mtu ambaye ndo mwenyeji wenu, na uchunguzi utaanza mara moja huko. Mkikamilisha mtanijulisha mimi na nitawapa amri yangu. Sitaki mtu kufanya kazi bila kumtuma au kumpa amri yangu. Ukikurupuka tu kule ujue tunakuzika. Nadhani hadi hapo nimemaliza. Aliongea Jaji Kaunde huku hana hofu wala nini. Kwa hiyo baba, mimi hapa nabaki kufanya nini? Maana wote umewapangia majukumu kasoro mimi tu. Aliuliza Tasi kwa upole sana. Nadhani wewe sasa hivi ni boss kama mimi. Hivyo utakuwa unatuma tu na sio kufanya kazi. Muda wote mimi naweza kufa, mrithi pekee ni wewe. Sasa sihitaji uzurike kwa chochote. Sasa hivi kuwa makini tu na mienendo yako. Alimjibu vizuri Jaji Kaunde huku akiwa anampiga begani mwanae. Hapo nimekuelewa baba. Nadhani sasa kwa nini nimeanza kujua kazi nyingi za hatari. Hukuwahi kunipa. Na nikuhakikishia kwamba sitakuangusha kwa chochote.
Aliongea Tasi kwa kujiamini sana naye. Nimependa ujasiri wako, hakika nimepata jembe, kaendelee na kazi nyingine sasa. Aliongea Jaji Kaunde. Kwa Apro ambaye alikuwa na mipango yake kimya kimya, hakutaka kumshirikisha mtu, huku yuko makini sana kwenye nyendo zake. Unajua Apro, nimekaa nimewaza na kuona siwezi kujidanganya mwenyewe au kutousikiliza moyo wangu unaniambia nini. Aliongea Naweri ambaye alimshtua kidogo Apro ambaye alikuwa katulia peke yake akidadisi mambo yake mwenyewe. Niambie nini hicho labda? Aliuliza Apro huku akikaa sawa sasa. Mimi nakupenda ukweli ukweli kabisa, hivyo nataka kukupa siri moja tu. Hata nikifa potelea mbali. Ila nimelizisha moyo wangu na mtu nimpendaye sitaki ateseke. Aliongea Naweri kwa sauti ya upole huku akiwa akamsogelea karibu sana, huku sasa akiongea kwa sauti ya chini kidogo. Kwa hiyo siku zote ulikuwa unanipenda kiuongo-ongo, si ndio? Aliuliza Apro naye kwa sauti ile ile ya chini. Huu sio muda wa utani tena, maana kitu nitakachokwambia hakika hautakaa uamini. Ila kwanza naomba unisamee, maana unaweza kunichukia na mimi. Ila nisamee, nimetambua makosa yangu. Ndio maana nimekuja kukwambia. Aliongea Naweri ambaye sasa alikuwa anazidi kuwa mpole sana na kuzidi kumshangaza Apro. Hebu niambie kwanza, maana siwezi kusema nimekusamea wakati sijui umefanya kosa gani kwangu na je, ni kubwa kiasi gani? Sijui. We labda uniambie tu kwanza ili nijue. Aliongea Apro huku yuko makini kumsoma usoni Naweri ambaye alikuwa kama mtu mwenye huzuni sana. Sawa, acha nikuambie tu ukweli. Mimi kutuma kwa kupeleleza nadhani hilo tayari unajua. Na hapa unanichora tu. Hilo sijali. Kingine, kifo cha mama na dada yako, Rais Kiasi alitumia kama njia ya kupatia madaraka. Na huu aliweka mtego tangu zamani hata kabla hawajafa. Na wewe hujaondoka hapa. Alishapanga huu mpango maana si unatambua walikuwa wanagombea wawili tu. Hivyo alitumia watu wake kwenda kujirekodi jinsi wazazi wako wanavyoteswa hadi siku wanauawa. Yeye ndo aliamua kuvujisha video ile kwa nia ya kumwangusha Jaji Kaunde. Aliamua kumwangusha katika siasa na kweli akafanikiwa. Ndio maana sasa hivi amekuwa rais. Ila angekuwa na nia njema na wewe basi alikuwa na njia ya kuwakomboa wazazi wako kupitia polisi. Maana angewapa video zile za mwanzo kabla hawajafa kipindi wanateseka. Hivyo usije kuona hapa anakuwekea ulinzi kama huu, watu wengi wakulinde, sijui wakufuate na nini. Hapo ndo maana hataki uchunguze. Hataki ufahamu hichi, na hata ukijua kwa bahati mbaya basi anataka hakuue. Maana hataki usumbufu kabisa. Mimi nilijua tangu zamani hata kabla hujaanza kujifunza kule. Ila nilishindwa kukwambia, naomba unisamehe sana. Nimeamua kukwambia haya yote kwa sababu ya upendo. Nimejitoa sadaka hata nikifa sawa. Ila nimekwambia nisingeweza kufa na siri nzito kama hii. Aliongea sana Naweri tena kwa urefu huku akimuelezea Apro ambaye alishusha pumzi huku akiwa anajifuta machozi, maana yalikuwa yanamtoka hata bila yeye kujua. Asante kwa taarifa yako. Sasa nahitaji kuwa peke yangu ili nianze kuchambua mbivu na mbichi, maana siwezi kukurupuka tu. Aliongea Apro kwa upole sana. Je, umenisamehe mimi maana nimekukosea? Aliuliza Naweri huku akiwa anamtazama usoni Apro ambaye aliweka tabasamu la machungu kweli kweli. Nimekusamehe tu. Hata nisipokusamehe ndio nitawarudisha duniani mama na dada yangu, ila nitajua mimi cha kufanya tu. Aliongea Apro kwa sauti ya upole ila yenye hasira sana. Asante, ila nikwambie tu, mimi jana nilikuwa siku za hatari. Hivyo kwa shuhudi yako ulionipatia hivyo na imani muda wowote nitakupa majibu mazuri ya kuitwa baba. Aliongea Naweri huku akitabasamu kidogo. Usijali, wewe nenda kwanza kapumzike, maana kwa sasa sipo sawa. Naweza kuongea kitu sio au kukujibu vibaya, naomba tu uniache. Aliongea Apro kwa hasira kidogo. Sawa, nikutakia kufikiria kwema. Aliongea Naweri huku akiondoka, ambapo Apro hasira zilimzidi na nafsi mbili zilikuwa zikimwandama. Nenda sasa hivi kalipize kisasi, usiwe mjinga wewe. Huku nyingine nayo inamwambia tuliza hasira na ufanye kazi kwa ufanisi. Ukikurupuka unaweza kupoteza maadui zako wengine ambao nao wamejificha. Jifanye kama hujui ili kulipiza kisasi kimya kimya. Ilimwambia nafsi ya pili hivyo. Hapo aliamua kwenda kujitupia kwenye maji ambayo alikuwa nayo jirani ili kupunguza hasira, maana anaweza kukurupuka ikala kwake. Akiwa kwenye maji huku kafumba macho yake na anazidi kuzama chini tu, ambako mwisho kabisa wa swimming pool hapo sasa alikuwa kama anaona taswira ya mama yake na dada yake ikimjia na kumwambia, hakikisha unakuwa mwenye afya na furaha pia. Hatutaki kukuona hivyo ukiwa kwenye huzuni, ilhali unatambua wapi kwa kuanzia.
Hakikisha hakuna wa kumwacha salama. Wote waliohusika na hili mwanangu, pambana, hakuna kukata tamaa. Nilivyokuzaa tu wa kiume nilijua utakuwa msaada wangu. Basi sitaki kukuona ukiwa mnyonge tena. Tabasamu na kuishi kwa furaha huku ukitafuta njia ya kulipiza kisasi mwanangu. Jitambue April. Yalikuwa ni maneno ambayo aliyasikia April, ambayo aliona kama anaambiwa na taswira ya mama yake, huku dada yake akiwa anatoa machozi. Kaka, tambua mimi sikutimiza ndoto zangu. Hakikisha mtu ambaye kanitendea hivi analipa kwa hili. Mfanye ajutie kwa makosa yake. Kapambane. Wewe ndo wa kuinua jina la ukoo wetu. Wewe pia ndo wa kudidimiza jina la ukoo wetu lisisikike tena hapa duniani kaka. Kapambane. Taswira ya dada yake ilimwambia maneno yale, ambapo April naye akataka kuuliza swali. Kwani alio hakuweza kumalizia maana tayari maji yalimjaa mdomoni. Hapo ndipo alipokurupuka na kujua yupo kwenye maji na anaota mchana kweupe kabisa. Basi aliyatema maji yale kwa hasira huku akitoka nje kabisa ya swimming pool, huku akiwa na mawazo sana. Nitatoboa kweli katika misheni yangu? Mbona kama mawazo yanataka kunichanganya sana? Aliongea April mwenyewe huku akigonga kichwa chake. Alitulia pale kama dakika 5, ambapo aliweza kuona kama kuna maneno yanakuja kichwani kwake na kumwambia, hakikisha unakuwa na tabasamu muda wote. Hatutaki kukuona na huzuni bana. Ni maneno ambayo yalimfanya April asimame na kujiambia mwenyewe, sitalia tena wala kuhuzunika, ila waliotenda haya watakoma, siachi mtu. Aliongea April huku akiongoza kuingia chumbani kwake, maana nguo alizokuwa kavaa zilikuwa na maji, hivyo alihitaji kubadilisha. Kwa Rais Kiasi alimuita Naweri. Vipi, mbona kama mlikaa muda mrefu sana na April huku mkionekana mkijadili jambo la muhimu sana? Ni jambo gani hilo? Aliuliza Rais Kiasi huku akimtazama usoni. Tulikuwa tunajadili tu kuhusu maisha yetu, maana muda sio mrefu nitakwenda kumbebea mimba na kabla sijafanya hivyo, lazima tuandae mazingira mazuri ya mtoto wetu huyu, akija ataishi vipi? Alijibu Naweri ila kwa kumdanganya Rais. Kwa hiyo unataka kuniambia kazi sasa ndo umeshindwa, umejikuta umenogewa na penzi, si ndio? Aliuliza Rais Kiasi kwa sauti kali yenye hasira sana. Hapana, ila nimependa tu kupata mtoto na mtu wa Kiafrika. Sasa tatizo liko wapi? Maana kazi yako nikimaliza mimi naondoka zangu huko nina ujauzito. Hiyo itakuwa kumbukumbu yangu. Alijibu Naweri huku akiwa hana wasiwasi kabisa. Unajua bado sikuelewi kabisa maneno yako. Naona kama unanichanganya. Hapa nimekuleta kufanya kazi. Mbona sikuelewi? Kama umeshindwa sema mapema, maana sitaki baadaye tugeuke maadui ujue. Aliongea Rais Kiasi kwa hasira kidogo. Huo ni wasiwasi wako tu. Kwanza muda tuliokubaliana bado. Nashangaa unaanza kunipelekesha. Na kingine, tambua mimi ni binadamu bwana, nina moyo, nina damu kama wewe. Halafu nina hisia pia. Nina hisia za kupenda pia, hivyo tusianze kupangiana. Aliongea Naweri ambaye sasa hasira naye zilianza kumpanda, ambapo alikuwa anataka kuharibu sasa. Hebu ondoka basi ofisini kwangu, maana naona unaongea upuuzi, mjinga wewe. Aliongea Rais Kiasi huku Naweri akisimama na kutoka, ambapo mlangoni alipishana na Mama Nafesi ambaye alikuwa ni mke wa rais. Alikuwa anaingia ofisini kwa mumewe na kila mmoja kumsalimia mwenzake, walipitana tu. Vipi mume wangu, mbona unaonekana una jazba sana, kuna tatizo? Aliuliza Mama Nafesi kwa upole baada ya kumfikia. Ndiyo, naona kama simuelewi huyu binti niliyompatia kazi, alijibu Rais Kiasi. Nilishakwambia tangu mwanzo huyu sio wa kumwamini. Hukunisikia. Sasa nadhani umeanza kujionea mwenyewe tu, aliongea Mama Nafesi. Usijali, mimi najua udhaifu wake, hivyo hofu ondoa kabisa mke wangu, aliongea Rais Kiasi. Sawa, nakuamini mume wangu, najua huwezi kuniangusha, aliongea Mama Nafesi. Kwa Jaji Kaunde, mzee wa mipango, alikutana na mkuu wa majeshi ambaye ni Onesmo. Ehe, niambie sasa ndugu yangu, umelifikia wapi au umepata jibu gani? Aliuliza swali Jaji Kaunde. Nimefikiria, nimeona ni kweli ulichoniambia ndugu yangu. Sasa tunaanzia wapi kupindua ngoma hii? Na hii si tuanze kubadilisha kwanza wanajeshi waliopo Ikulu. Tuweke ambao wako sambamba na sisi, pamoja na majenerali wengine, na katika majeshi kote tubadilishe, aliongea mkuu wa majeshi ambaye ni Onesmo. Ndio maana niliamua kukwambia wewe una akili sana katika kazi hii. Ha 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 ha. Aliongea Jaji Kaunde huku akiwa anacheka. Usijali, mimi ndo kila kitu, nadhani tutafanikiwa juu ya hili. Ila kuwa makini na watu wako, maana wengine sio wema sana, wanaweza kutuangusha katika hili. Hivyo tunahitaji vijana waaminifu kweli na wenye ujasiri, aliongea Jaji Kaunde kwa kumtahadharisha mapema kabisa. Sawa, ila tu nikwambie hakuna mwanajeshi ambaye sio jasiri. Huwezi kufuzu na kuvaa combat kama huna ujasiri wa kutosha.
Watu wanaorudi nyumbani ni wengi sana kwa kushindwa kuvumilia mazoezi. Hivyo wewe niachie mimi tu kazi hii. Aliongea mkuu wa majeshi ambaye ni Onesmo. Basi hakuna tabu wala shida. Muda wowote ukiwa huna pesa niambie mimi nikupatie. Maana sasa hivi bana pesa ndio kila kitu. Hata hao wanajeshi watataka pesa tu. Aliongea Jaji Kaunde kwa kujiamini sana. Sio tena hadi nikwambie wewe niwekee pesa hiyo kwenye akaunti yangu ya benki, ili nikifika kambini tu kila kijana nampatia chake kwa kuwapa motisha. Aliongea mkuu wa majeshi ambaye ni Onesmo. Hakuna shida, na imani unanijua mimi huwa sipendagi mambo ya rongorongo. Tufanye kazi. Hebu nitajie akaunti namba yako ili nifanye kazi sasa hivi niweze kukutumia hiyo pesa. Aliongea Jaji Kaunde huku akitoa simu yake kubwa na kuanza kufanya miamala kwa haraka sana, ambapo haikuchukua hata dakika 5. Nadhani mzigo umeuona, hivyo kazi ifanyike mapema sana ili kuepusha siri kuvuja. Aliongea Jaji Kaunde huku akiwa anatabasamu. Hayo ndo mambo sasa, usijali nitakwenda kushughulikia. Aliongea mkuu wa majeshi Onesmo huku anacheka, maana ni pesa nyingi aliyokuwa amepewa. Kwa Apro ambaye alikuwa chumbani, mara mlango ulifunguliwa kwa nguvu na kufungwa. Alipogeuka kutazama ni nani, alimuona Naweri ambaye kafura kwa hasira. Hadi Apro alishangaa, maana hakuwahi kumuona akiwa vile. Hadi uso wote ulikuwa umekuwa mwekundu. Vipi, kuna tatizo au umepigwa nini? Aliuliza Apro huku akimsogelea Naweri ambaye alishindwa kujizuia na kumkumbatia kwa nguvu sana Apro, huku akiwa analia kweli. Una tatizo gani wewe? Maana ujue unaniacha njia panda mwenzako. Aliuliza Apro huku akiwa anambembeleza. Upendo wangu kwako unataka kuniletea matatizo mimi, alijibu Naweri huku analia. Kivipi yani? Maana bado sijaelewa vizuri, hebu niambie nielewe. Aliongea Apro huku akimkalisha kitandani na kumlaza kichwa chake mapajani mwake. Rais kaanza kunihisi kwamba sifanyi kazi yake, bali nimependa kweli kwako, na anaanza kunitishia tishia hapa, naona kama anazidi kunichanganya tu. Maana mimi nakupenda kweli, sihitaji wewe uteseke, ili hali mimi natambua mtu anayetaka kukutesa. Aliongea Naweri huku bado analia kwa kwekwe. Du, kumbe ndo hivyo. Hebu kwanza acha kulia, maana hata ukilia haitabadilisha chochote. Sasa hivi tunahitaji kuwa makini sana, maana anaweza akawa kaweka mtu ambaye anakufuatilia kimya kimya ili kujua unafanya nini na unapanga nini. Wewe jifanye tu mjinga ili tumuingize kwenye 18 zetu. Sasa hivi mimi nataka niende kwa Jaji Kaunde ili kulianzisha. Wewe inahitaji ubaki hapa, ubaki kumchunguza na yeye anawaza nini, sawa? Aliongea kwa urefu kidogo Apro ili kumtuliza Naweri. Sawa, ila na mimi nilikosea kumwambia nahitaji kuzaa na wewe. Hapo ndo alipokasirika zaidi. Aliongea Naweri. Usikute mzee na yeye anakutolea macho udende bwana. Umeumbika wewe ujue. Aliongea Apro kwa utani ili Naweri atabasamu. Sitaki bana, umeanza kunichokoza kwani mkewe hamtoshelezi au? Aliongea Naweri kwa kudeka. Kwani umeshamsahau? Sasa hivi wazee wanapenda vibinti ili kula maisha. Aliongea Apro. Hebu niache huko mimi vipi, ila wewe kwenye swala la mtoto umelizia au mimi tu na mizuka yangu? Aliuliza Naweri. Napenda sana mtoto, ila tatizo sasa hivi nahitaji kupambana na maadui zangu, na mimi sihitaji watumie udhaifu wangu ili kunifanya nisilipize kisasi. Hivyo nahitaji muda kwa sasa. Alijibu Apro. Hebu acha nikwambie kitu. Mimi nitabeba mimba na kuondoka katika nchi hii, ila ninachohitaji ni mtoto. Aliongea Naweri huku akiwa yuko hatani. Du, sawa, kama umeamua wewe hakuna shida. Aliongea Apro na kumkisi mpenzi wake. Kwa rais akiwa ofisini kwake alikuja mwanajeshi na kumpigia saluti kwa heshima sana. Hebu kaa hapo uniambie kuna nini huko kambini, mpaka umekuja mwenyewe wakati simu zipo? Aliuliza rais kiasi huku akimtazama mwanajeshi yule ambaye anamtumiaga kwa kazi maalum. Nimekuja mwenyewe kutokana na kwamba hichi kitu hakihitaji simu. Tunaweza kugunduliwa mawasiliano yetu na ikanipa shida mimi au wewe. Ndio maana nimekuja mwenyewe moja kwa moja kwako rais. Aliongea Kelvin. Ehe, nakusikiliza, niambie maana kweli inaonekana muhimu hata nikitazama sura yako. Aliongea rais kiasi. Kuna ishu pale kambini ni asiri sana, ambayo mkuu wa majeshi anashirikiana na Jaji Kaunde kuwashawishi wanajeshi ili kuja kukupindua wewe. Ninavyoongea na wewe sasa hivi, pesa huko kambini zinamwagwa tu, sijui tunafanyaje mkuu. Aliongea Calvin kwa kuhadithia kidogo. Du, kweli hili jambo ni kubwa sana. Sasa na mimi nitaongea leo na rais wa Kenya kunipa msaada kabla hawajanipindua ni wawai wao. Aliongea rais kiasi huku akiwa kajikaza kweli. Sasa utaombaje msaada na hata akikupa wanajeshi watapita wapi ili kuingia hapa Tanzania rais? Huoni ni kazi bure? Hapa na wewe unatakiwa kumwaga pesa tu zaidi yao, ndo naona itafaa. Aliongea Kelvin huku akimshauri.
Watakuja na ndege bana, haraka sana tutawadhibiti watu hao. Na kuhusu pesa, mimi sina pesa ya kumwaga hivyo. Aliongea Rais Kiasi huku akiwa kama kapata tumaini jipya. Kweli mkuu unachekesha. Huoni kwamba ndege hiyo itatunguliwa maana wenzako wamejipanga kwa chochote kitakachotokea wapo tayari? Aliongea Calvin. Hebu ondoka kwanza, naona unanichanganya tu hapa. Isijekuwa na wewe umenisaliti, ila hapa umekuja kunichota tu mambo yangu ili kujua. Aliongea kwa hasira kidogo Rais Kiasi. Basi sawa, ngoja nitoke, ila taarifa nimeshakwambia. Hivyo baadaye sitaki lawama tena. Aliongea Calvin na kuondoka zake. Huyu mpuuzi kwa nini bado ananiandama tu? Sasa nitawaonyesha kesho, nitamfukuza kazi mkuu wa majeshi na nitaweka wangu ambaye atanisikiliza na kunitii mimi. Aliongea Rais Kiasi kwa hasira huku akiwa anagonga gonga meza. Tukirudi kwa Apro na Naweri. Umezipata za chini chini huko nje kinachoendelea? Aliuliza Naweri ambaye alikuwa na mtandao mkubwa kidogo, ndio maana taarifa kwake kupata ni kawaida tena haraka sana. Kwani kuna nini? Aliuliza Apro naye. Nasikia rais anapinduliwa muda wowote, hivyo tujiandae. Aliongea Naweri. Hapa ni kuondoka sasa hivi Ikulu, maana nahisi leo kitanuka. Na mimi ndio itakuwa nafasi nzuri kwangu kulipiza kisasi kwa Jaji Kaunde. Aliongea Apro kwa kujiamini sana. Hivi kumbe wewe ni mjinga, huoni balaa linakuja badala ya kuokoa maisha yako? Unawaza ujinga tu. Hebu jitambue basi. Aliongea Naweri. Yaani nakwambiaje, hii nafasi siwezi kuichezea tena. Hapa hapa, hebu tuondoke twende hotelini leo maana usiku unakaribia. Mimi huwa najua ukiona tetesi kama hivyo, ujue tayari kila kitu kimeiva tu. Aliongea Apro huku hana hata wasiwasi. Sawa tuondoke, mbona bado umekaa tu? Aliongea Naweri ambaye alibeba nguo kidogo kwenye mkoba wake na vitu vya thamani, huku Apro yeye alibadilisha nguo tu, hawakutoka hata na begi maana wasije kushtukiwa kwamba wanakimbia ikawa balaa tena. Walitoka ambapo kwenye korido walikutana na Rais Kiasi ambaye naye kama ana wasiwasi kidogo. Mpenzi msikilizaji, je, ni nini kitaendelea? Je, watafanikiwa kumpindua Rais Kiasi? Tafadhali, ili kujua haya yote basi tafadhali usite kuwa nami katika kipande kinachofuata ambacho itakuwa ni sehemu ya 7. Tafadhali pia kama bado hauja subscribe unaweza kufanya hivyo. Pia unaweza kulike, kushare na hata kucomment. Asante kwa kunisikiliza. Bye bye.